And of course mimi kutoka kwangu, favorite song kutoka kwa Api ni Sepa. And I think ni ngoma ambayo imekutambulisha pia kwa watu wengi, eh?
Sana, yes.
Kuliko watu fake, right?
Watu Feki naweza nikasema imenipa mashabiki wengi sana, lakini Sepa ilinitambulisha.
Unajua style yako ya uimbaji yake ni tofauti sana. Very different.
Asante.
Ukiangalia au unadanganya. Unaona, yani mimi mwanzo naisikia Sepa nilijua ni hichi kichwa cha Api hichi, sikujua kama kichwa cha Bongo najua.
Kweli kabisa.
Baadaye kuja kugundua okay, kumbe wa nyumbani kabisa. Huwa unaandika katika feeling gani? Kwa sababu ngoma zako zote ni za hisia sana.
Unajua mara nyingi mimi napendaga sana kuhakikisha naacha alama. Kile kitu ambacho mara nyingi na nashukuru Mungu niseme, unajua wasanii kuna mara nyingi tunaimba vitu ambavyo tunavipitia, eh?
Yeah.
Lakini nashukuru pia kuna upande 100% kuna wakati zinanigusa nyimbo zangu mwenyewe, lakini kuna upande naamua kuweka vitu kwa ajili ya jamii kwa sababu kila siku huwezi kujiimbia mwenyewe. Yes, lakini napendaga sana vitu ambavyo vinatugusa. Though mimi siandiki.
Hauandiki mwenyewe?
Yes, siandiki mwenyewe. Mwandishi wa nyimbo zangu ni producer wangu Ibra Jako.
Yeah. Ibro Jaka.
Yes.
Producer wako ambaye pia
Ambaye pia
ambaye
yes, ndo msimamizi wangu. Yes.
one of the big thing ambayo inatokana na DM yako.
I mean nipa collab.
Nimekupa collab na nani?
Yes. Sasa hiyo ni yes, haijatoka.
Au bado hajatoka ngoma?
So siwezi kusema, lakini I am so excited.
Ilikuwaje yani? Tupe mazingira, alikucheki yeye mwenyewe like au wewe ndo ulimi?
Yes, of course yeye ndo alinicheki. Then mimi nika
Msanii gani aliwahi kukuahidi collab alafu amechimba mpaka sasa hivi simu zinaita sana hapokei?
Hapana, kwa kweli ni sio muongo.
No, sema kweli kuna story hapa katikati kwamba bwana kuna remix hii, kuna hili, kuna vitu haviji.
Yes. Ipi? Hapana, hapana kabisa.
Namna. Kweli.
Tena pengine mimi naweza nikasema labda kuna watu kipindi watu feki na nini inafanya vizuri, watu walikuwa wananisumbua sana, DM nyingi zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba mpaka management ikasema ili kutoa lawama tusifanye kabisa.
Just fine. Uncle B, kuna one of the clip niliona ya trend sana unamzungumzia Gigi Money. What happened? Ilikuwa gani nini?
Okay, sawa.
Hold the microphone. Ilikuwa nini?
Okay, sawa, yule sister bwana kuna kitu yani hakwenda sawa, kwa hiyo ikabidi mimi nimweke sawa kidogo. Alimdisrespect mama mkwe. Unajua mama mkwe sisi ni mama zetu na sisi ni watu ambao wamehakikisha mpaka sisi tunakuwa, wametuweka tumboni. So yule sister alisema kwamba yeye hawezi kukaa nyumba moja na mama mkwe. Sasa mimi nikakaa nikajiuliza, mbona sisi mama zao tunaishi nao alafu fresh? Na hii pia imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi sasa hivi, yani mtu anatoboa alafu hataki kuishi na mama yake. Kwa hiyo najaribu kumuelekeza Gigi kwamba huwezi kumdisrespect mama yangu mimi au mama yake mume wako, hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini pia lazima watu watambue kwamba vijana wengi ambao wametoboa wako very close na mama zao. Ukimwangalia Diamond, Burna Boy, Konde Boy, wengi wanakaa na mama zao. Kwa hiyo baraka pekee ambayo inaweza kufanya ukatoboa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nadhani ni kumheshimu mama. Lakini sasa hao wanawadogosa sasa mama, yani mama mkwe wanamchukulia yani like, yani kama mdada wa kazi, mdada wa nyumbani ule, hapana. So mimi iliniuma nikamuelekeza Gigi, nadhani pia kupitia hapa inabidi aelekezwe na taarifa nadhani zimemfikia. Sio vizuri kabisa.
One of the big thing ambayo inatokana na DM yako.
I mean nipa collab.
Nimekupa collab na nani?
Yes. Sasa hiyo ni yes, haijatoka.
Au bado hajatoka ngoma?
So siwezi kusema, lakini I am so excited.
Ilikuwaje yani? Tupe mazingira, alikucheki yeye mwenyewe like au wewe ndo ulimi?
Yes, of course yeye ndo alinicheki. Then mimi nika